Na sasa tuelekee kule mkoani Morogoro ambao unaelezwa kwamba waandishi wa habari nchini wametakiwa kuwa wazalendo na kuvaa utaifa na kuandika habari sahihi zinazohusiana na masuala ya kizalendo yanayoleta maslahi kwa jamii inayowazunguka na si kuifarakanisha kama ambavyo baadhi ya wanahabari wamekuwa wakitumia peni zao. Mwanahabari wetu Robert Mayungu anakuja na maelezo zaidi.
Wito huo umesemwa na mkuu wa wilaya ya Hai ndugu Anthony Mtaka, ambapo amewataka waandishi wa habari kutambua na kufahamu kuwa nchi ina matukio makubwa kwa mwaka huu, ikiwemo upigaji wa kura za maoni ya katiba inayopendekezwa na uchaguzi mkuu, ambapo wananchi wanatakiwa kupewa habari zenye uwazi na ukweli.
Ni mwaka ambao nchi yetu ina matukio makubwa. Tuna uchaguzi mkuu, tuna swala la katiba tarehe 30 April. Wapotoshaji kwa kila hali, kwa namna mbalimbali, kwa redio, kwa television, kwa magazeti, kwa mitandao, wamejitahidi kupotosha mchakato mzima wa katiba. Ingekuwa ni faraja sana upotoshaji ule ungefanya na vyombo vya nje. Niwaombe wanahabari wa Tanzania tuvae utaifa wa nchi yetu kwenye jambo hili kubwa.
Naye mkurugenzi mkuu wa TBC ametoa rai kwa waandishi wote nchini kukabiliana na changamoto mbalimbali na kusema ni vyema wanahabari kukidhi kiu za kihabari kwa Watanzania wote. Ili hali afisa mawasiliano mwandamizi wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania ndugu Focus Mauki amewashauri washiriki wa mafunzo hayo kuhakikisha wanazingatia wanayofundishwa na hatimaye kuandaa vipindi vyenye ubora na kuleta tija kwa jamii.
Changamoto tulionayo sisi wanahabari ni je, vipindi na taarifa tunazowapatia wananchi wetu zinakidhi haja zao? Mafunzo haya yatalenga katika kuwajengea uwezo ili mfanye kazi zenu kwa weledi, kujiamini zaidi na mkitumia mbinu za ushawishi ili kuandaa kampeni za vyombo vya habari zenye mafanikio na hatimaye tuweze kubadilisha mitazamo ya Watanzania ili twende pamoja. Lililo muhimu zaidi ni kwamba vipindi mtakavyoandaa vilenge katika kuwaunganisha wananchi wetu ili Tanzania endelee kuwa taifa moja lenye amani, utulivu na maendeleo.
Mafunzo yanayotolewa tuyazingatie na kuyapa uzito na umakini wa hali ya juu, kwa sababu serikali yetu inafanya mambo mengi mazuri ambayo inabidi tuyaseme kwa Watanzania wote kwa ujumla wake. Kwa hiyo sisi hapa tunalo hilo jukumu kubwa ambalo tumekabidhiwa la kuhakikisha kwamba mafunzo haya tunayopata tukirudi tunaandaa vipindi ambavyo vitakuwa na ubora.
Mkutano huo wa 99 wa elimu kwa umma umeandaliwa na Shirika la Utangazaji Tanzania TBC na kufadhiliwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, ambapo unafanyika hapa mjini Morogoro ukihusisha washiriki mbalimbali kutoka sekta mbalimbali. Robert Mayungu, AZAM TV, Morogoro.